Mengine. Haya ni wakati wa mtu tumishi wa Mungu ile kazi. Kwanza huyu ni dokta, walikuwa na zavilole hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yesu kwanza, mimi hata wanaangaliaga jamani, kama tunafuata Yesu. Yesu alipelekwa kwa papa.
Mm.
Ah?
Mm.
Yaani kwa kaburi chimbilo sijui na nini? Ah, gig igolega basi. Halafu ukifuata sana wale wazee yetu wa zamani, yale zile makaburi za wazee zile walianza kunini kuchimbiwa. Sisi ilikuwa nafungwa na mabati.
Mm.
Nakumbuka eh? Basi mambo imeisha. Kipango. Na nielewa.
Ndio.
Sasa mimi narudia tu hapo kwa mambo ya maua. Sasa kama wa mwanza kibikisa. Ba Mungu imefikia kuna maua. Jamani.
Amina.
Ama wewe unaungaje, unasemaje wewe?
Ya, hiyo ni fake.
Eh?
Hiyo ni fake. Haina.
Eh? Unajua kuna mambo mengine wapendwa, sisi watu wa Mungu tuangalie akasheni mara kwa bantu ba. Eh? Yale mambo ya maua utaniwekea maua etana bwana. Eh? Hawasiwe?
Hiyo.
Haya. Mimi niko hapa na kuhubiria, badala siku hiyo niko hapa, badala ununulie kiatu wakati mimi niko hai ni chilomo muni badi yege ngore ge dada fulani ye ndugu fulani barikiwa. Isa na goro kana nyama putu tango kunde dachi kunde diache kindo chadu natai nasa. Ya. Wapendwa, tufungue macho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Eh? Hiyo ya blue ni chimwenda nayo. Haya hapana, ate kunda maua maua. Ga. Alafu wakati wa mwisho kwa chankaba kindo bye bye na ndiye ichoma na meri ya mandazi neka kindo nabya neka kitango kuchankabia bye bye. Bye bye. Ah! Na ya kuona. Bwana Yesu sana.
Amen.
Unajua kuna mambo mengine wapendwa, lazima tuelewe hii ni ya nini na hii ilikujaje. Hii channel yake ilitoka wapi? Hapo Biblia inasema nini?
Mm.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Amina.
Halo?
Amen.
Walificha watu wa sayansi. Ndio juzi tulikuwa tunazungumza, hata jana tulikuwa tunazungumza na vijana. Kwa hiyo unajua saa hii injili lazima tuing'ang'ane, tuirudishe katika msingi wake. Saa hii kuna watu wameamka na sayansi wakisema ni injili, lakini kumbe ni saa. Na kama hujaelezwa neno la Mungu vizuri ukalielewa, utaambiwa sayansi, maana haina nguvu ya Mungu. Kaona kuona muujiza ngwaba abantu baisha chie. Kama perfume nako kulekeleke nako uduke nako kuona Yesu anya kunu Mungu. Kama unafikiri kama yule mama, kama wewe dada mama Dibora, ukipiga nini pap, sema hata akuye hapa upige, asiatashikwa na allergy. Amako kwa pulo wa marashi. Zikakaona kwa datinya sana.
Mm.
Sasa ndio watu wengi hawajajua. Hey, mama kama huyo anapigwa perfume hapa, unafikiri ati ndro. Allergy na Mungu. Sasa watu wanafuata hapo ndio kuna Mungu.
Inamwangusha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wengi hawaelewagi nguvu ya wakati mimi nilipookoka, nilipoitwa na Mungu na nikaokoka. Mimi nilipojazwa Roho Mtakatifu nilimaliza miezi 6 niko juu. Hata sikizana na watu hapa. Halo?
Amen.
Tutazungumza idada kutoka Davida. Lakini baada ya dakika 5 hiyo disco imekatwa. Nimepelekwa huko, naanza kuzungumza lugha ya huko. Nilifundishwa mambo ya Mungu mengi sana.
Na nikaambiwa na Mungu kuna wakati itakapofika mambo hayo yafundishwe sasa.
Amina.
Unanielewa sasa? Sasa kanisa la Mungu linatakiwa likuwe na nguvu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukuje kama wewe ni mgonjwa upone. Kama huna amani upate amani. Haleluya.
Amen.
Kama ni maagano yaliyokushika na yaliyokutesa, utoke kwa mateso. Hiyo ndio injili. Halo?
Amen.
Hiyo ndio injili. Kama chibango ya injili, hapana dini. Dini watu walifundishwa dini ambazo ziliunganishwa na miungu ya kina babu zetu. Kama ile miungu ya babu yetu ilikuwa naua mtu mwezi wa 4, pia wewe uko ndani ya kanisa na unakufa mwezi wa 4, ujue bado hujatolewa katika system. Halo?
Amen.
Tulikuwa ndani ya hiyo dini. Haya, kufika mwezi wa 8, system ya kwetu ya huko ukoo wetu ilikuwa inaenda na wanaume. Na ikiwa imeenda na mwanamume, mama ya huyo mwanamume anabaki na mtoto wa miezi ngapi? Akishaenda tena Disemba, ile system inapiga nduru. Na walikuwa na ile nini zao. Waambie wako na deni. Disemba. Mgodi wameshaunda haimwa baka. Munishokoge na mwana no ishamonda. Tamusigirwa ani. Hiyo ni deni, maagano yetu. Na inuki nyanyangu alikufa tarehe 10. Yale maagano vile iliwekwa katika ile iko. Na mama yangu alikufa tarehe 10. Na akaenda na wifi yake. Akaenda na mtoto wa wifi wake. Akaenda na mjukuu. Ilikuwa nataka na watu wangapi?
Wanne.
4. Aodeka dini. Tulikuwa tunampenda lakini bana amempenda zaidi. Bantu bana. Sasa unaona, nilikuwa nakueleza mambo ya hii maagano. Wewe umeleta nini kwa dada sheme kwako, umeleta anti manda shanya. Mumeweka kwa system. Mambo yakifanyika kama kwetu hapa. Si tumeoa huko kwenu? Hata huko kwenu itaanguka huko. Ama mmeoa msichana yetu huko. Hata huko radi lazima ishuke. Abantu babela na shababela. Lele moka kushuka haya basha mkaga sio. Maana mko katika system
Moja.
hapo mbele inasema nini? Yaani watu ilifunuliwa watu wachanga, watoto wachanga.
Wachanga.
Watoto wachanga ni watu wale ambao wako ndani ya Yesu. Wakigeuzwa hivi wanakubali. Yesu akisema hivi wanakubali. Wakiambiwa wanyoshe mikono wananyosha mikono. Wakiambiwa waabudu wanaabudu. Wakiambiwa wasamehe wanasamehe. Haleluya.
Amen.
Hao ndio watoto
Wachanga.
wachanga. Sasa tukidanganya mtoto hata anguke, hani nitakuletea peremende. Haya sasa hata sawa tu. Unanipata?
Ndio.
Sasa akili ya mtu wa Mungu ambaye yuko katika channel ya Yesu anatakiwa kuwa kama mtoto.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtoto hata ukimnyima peremende amesahau. Ama atakuitisha, lakini atakuitisha na nguvu sana. Ameshasahau.
Shasahau.
Lakini kama ni mtu ambaye bado hakuna amani katika moyo wake. Na ndipo tunaona harusi nyingi zilikuwa zinavunjika. Ai kabona kusema jamaa. Na kitenge hivi na chaisi na chelea ta kusedeje kubangwa ndiye mwana. Haya, unajua watoto wameshasikia. Mmanye he, dadi ngaka usechie nani amato isana. Hata msimite dadi. Kwanza kila mtu aende alale. Kabisa hawali karibu, memona kwa. Hapo mtu avumiki. Bambenyi sigana kimono ase ibada ngala ngala. Haleluya.
Amen.
Sasa boma nyingi zilianguka.
Hawa watu hawakuwa na Mungu ndani, na ndipo sasa Yesu, haleluya.
Amen.
Wao wanataka, wewe unataka kusimamisha boma yako na boma zingine, haiwezekani.
Amen.
Halo?
Amen.
Unataka bwana yako ana wa mwingine anachanua nywele mbele, unataka na bwana yako naye achanue nywele mbele, hakuna.
Amen. Amen.
Eh?
Mm.
Sema bena yopenda mwana kwa shanwa imlechi ndio mwana ubona si kubona sio shanwa mbili sio shafo. Hutajenga boma.
Amen.
Halo?
Amen.
Hutajenga boma.
Boma.
Usiende mbinguni na maisha ya mwingine.
Amen.
Kubali kukaa na channel yako.
Amen.
Wakati unapomwita Mungu, mwite kwa channel yako. Jina lako linajulikana. Halo?
Amen.
Jina lako linafanya nini?
Najulikana.
Linajulikana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba amekuandika katika kitambo cha mkono wako hichi.
Amen.
Na anajua ulizaliwa tarehe ngapi.
Amen.
Anajua ni watu ngapi walikuwa pale wakati mama yako alikuwa anaumwa. Anajua. Tunanielewa sasa?
Ndio.
Sasa wewe unataka kujifananisha maisha ya mwingine na yako. Haiwezekani.
Amen.
Ndiposa unaona ndoa nyingi zimeharibika. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa nazungumza na hapa hapa kanisani. Kwa hiyo kama mke wangu alikuwa anafananisha na watu, hata hii huduma hamngeipata. Kauka nikuvae suruali na fua usiku mpaka kwele moto kabisa kubike kavu, na hapa pengine hapa itakuwa haijakauka. Siku moja mimi nakwambia Mungu yule anaye ninayemwabudu, ndio nakwambia Mungu ninayemwabudu, hebu mkubali huyo Mungu.
Amen.
Kuna kijana wangu yule nafikiri ameshawahi, watoto wake wale wanakujaga hapa. Wakati huo ndio nimeokoka hivi hivi. Bwana sio sana.
Amen.
Na shetani ni mjinga. Wakati umeokoka, hata kama ulikuwa unapataga pesa, kuna mahali wanafunga pesa.
Pesa.
Eri vimanye kama ona kwa kubali huo Mungu. Mke wangu tukapata mtoto. Na hapo ni mahali kuna baridi, Mount Elgon. Meshawahi kwenda sehemu za Bungoma pengine? Nani ameshaenda sehemu hiyo? Sasa huko ni Mount Elgon. Milima ya Mount Elgon inapitia tu ndio hiyo hiyo. Na tulikuwa huko. Mahali ingine kunaitwa Chelebe. Baridi. Ukiingiza mkono kwa maji hivi, unaona ni kama imekati.
Mtakatifu.
Baridi. Haya, Mungu ametubariki na mtoto. Tutamshika na nini? Hata watu watasema haya, tuone wewe Yesu wako. Eh? Haleluya.
Amen.
Tuone Yesu wako. Nikapata ufunuo. Dada kwa ndiye mwana mwanamke. Hiyo tutampokea na nini? Nilikuwa na koti nyingine kama hii. Nikatoa kitambaa ya ndani.
Ndani.
Kwani wewe ujasiri huo?
Ni ujasiri.
Bwana sasa, kama mama mwangu, si ujasiri huo.
Amen. Mm.
Tukapokea mtoto wetu. Na ndio kama ndio huyo akaniletea wajukuu wangu, naonaga wakati mwingine hapo.
Amina.
Bwana sasa.
Amen.
Na si kurudi nyuma, nikaendelea kumtangaza Mungu aliye hai kwamba Mungu anaweza akainua watu kutoka mavumbini. Huyo Mungu anaweza akafanya watu wakaenda na ndege. Huyo Mungu anaweza anaweza kufanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nikazidi kusimama kwa huyo Mungu, nikazidi kusimama kwa huyo Mungu, na Mungu akanifanyia mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wakasema huyu Mungu wako ni Mungu aina gani? Tangu kona basi Chiku cha mze ncheka cha wasi na nyumba inyweka wasi. Fanya mpango kume, fanya family planning hata kapata bana babi basi. Sesturi ungi kabisa. Haleluya.
Amen.
Ha? Lanipata tati? Mimi nikamwambia Mungu, ngaja nikaomba Mungu, yaani hiyo sauti unajua taiwa siku kwa tatomje. Talide fulani ni hapa tuko batini. Taluli. Mungu akaja akaniambia zaeni mkaongezeke.
Amina.
Bwana sasa.
Amen.
Zaeni
Kaongezeke.
Siku moja Mungu akanizungumza, akanikujia tu. Akaniambia nimekupatia kifunguo cha kufungua kila kitu.
Amen.
Na nitakubariki na watoto. Haleluya.
Amen.
Nitakubariki
Watoto.
na hakuna siku atalala njaa.
Amen.
Huyu ni Mungu gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nilipoamini neno la Mungu, nataka nikurudishe kidogo na uelewe kwamba yule Mungu unayemfuata na unayesikia neno lake leo, ujue ni Mungu wa kubadilisha mambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu watakucheka, watakwambia hii Yesu hana kazi. Afadhali turudi huko. Afadhali twende turigitwe. Afadhali tupigiwe mburuga, tujue shida imetoka wapi. Maanake ndio watu wanatesekaga hivyo. Na wakati unapoendelea kusimama kwa Bwana, Bwana yeye mwenyewe atasimama na wewe.
Amen.
Na wewe. Hebu endelea hiyo 27.
27. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana.
Hapo sasa. Haleluya.
Amen.
Yesu akajidhihirisha kwamba wewe Mwamburi, nimekabidhiwa kila kitu. Halo?
Amen.
Hakuna aendaye kwa Baba bila mwana.
Mwana.
Na mwana amekabidhiwa kila kitu.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Yesu amekabidhiwa kila kitu. Tukiomba katika jina mpaka Bwana tu muelewe.
Amen.
Anajidhihirisha, anasema nini? Nimekabidhiwa kila kitu.
Amen.
Anajidhihirisha kwamba nyinyi mulifunuliwa siri kama watoto wachanga. Na wale ambao wako na hekima zao walifichwa.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Sasa hii ukiwaambia mtu kwamba umeokoka, Mungu amekubariki, Mungu amekupatia amani, Mungu amekuinua, wewe mtu wa mara na kupu. Mtu wanasema ati ameinuliwa na baba vile na chali chimoja. Kalia bantu. Haleluya.
Amen.
Ndio siku moja nilikuwa naambia watu nyumbani. Pele mwadunba. Kaka, kaka. Bwana kwa ine shakisaya, kwa shakisaya. Tawele kwa mwandu kwa shaki. Sasa nembila ya Yesu.
Amen.
Bwana sasa nimemeza Yesu aliyekabidhiwa kila kitu.
Amen. Amen.
Ha?
Amen.
Mimi wanaeleza watu kitu moja. Kama umekubali huyu Yesu ninayemtangaza, hata kama utakuwa na miaka 60,
Amen.
utaona mbali sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba ndo anakotia kwa kuserwa miwani. Miwani nazavaa tu kwa maridadi yangu.
Amen.
Eh?
Amen.
Halo?
Amen.
Mai miwani naweza kuvaa. Mimi niko zaidi ya 70. Na naga kusoma hata Biblia nikaibika na bego long range.
Amen.
Na miaka 35 mpaka. Sasa ni wewe uamini neno la Mungu, nikurudishe kwa system ya Mungu. Maana Yesu anasema nimekabidhiwa kila kitu. Kwa hivyo na yule aliyetumwa na Yesu amekabidhiwa kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na yule aliyetumwa na Yesu mwenyewe amekabidhiwa kila kitu.
Amen.
Wewe ni mradi tu sikize.
Amen.
Hebu endelea hapo hii.
Nitarudia 27. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Vose.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Hapo hata usiende mbele. Unaona sasa, Yesu mwenyewe anahakikishia watu kwamba mimi wale sasa na bwana mwalete mwateseka. Unanielewa?
Ndiyo.
Kwa sababu bado hamjafunuliwa siri, lakini siri ikifunuliwa kwako,
Amen.
wakati sasa katangaza na leo bwana, bado mnateseka, redeni mzigo kwa Bwana.
Amina.